Naam, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu waimbaji wa wapi?
Nyakayondwa.
Nyakayondwa. Nini maana ya Nyakayondwa? Hauijui. Mtazamaji wa Kanisa la Habari Njema TV, hawa ni waimbaji kutoka Kanisa la Habari Njema Nyakayondwa, na wataenda kujitambulisha majina yao, lakini pia kila mmoja atataja anaimba sauti ya ngapi na ikiwezekana atatuimbia kidogo. Tukianza na kijana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako ni nani?
Majina yangu naitwa Yohana Maganga,
Yohana Maganga. Yohana Maganga, wewe ni mwimbaji wa kwaya gani?
wa kwaya ya Upendo.
Wewe mchungaji wako ni nani?
Mchungaji Samson Simoni Matata.
Mchungaji Samson Simoni ndio mchungaji wako.
Matata.
Pengine ulianza kuimba kwenye hii kwaya ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 13.
Na mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 17.
Umedumu kwenye uimbaji. Ulianza kuimba chochea au ulianza kuimba ukiwa kijana? Miaka 13.
Yeah.
Okay. Kwenye uimbaji wako kipi kinakufurahisha zaidi hasa unapoendelea kumtumikia Mungu kwenye uimbaji? Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta huna sare, badala unapata hela, badala ya kufanya maendeleo unanunua sare. Hujawahi kupungukiwa kwa sababu ya kumtolea Mungu?
Sijawahi kupungukiwa.
Na kwa nini unamtolea Mungu na unaendelea kuimba miaka hiyo yote unafurahia wokovu?
Ninamtolea Mungu kwa sababu ananiinua kwenye huduma yangu.
Anakuinua kwenye huduma yako.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni tukianza na majina yako. Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu.
Ehe, majina yako?
Abigaili Paulo.
Abigaili Paulo. Wewe unaimba sauti ya ngapi kwenye kwaya yako?
Sauti ya tatu.
Una miaka mingapi kwenye uimbaji?
Nikiwa mdogo kabisa, niko darasa la chekechea.
Ukiwa mdogo kabisa, ukiwa unasoma chekechea, ulianza kuimba mpaka leo.
Mpaka leo namtumikia Mungu katika uimbaji.
Unajivunia nini hasa katika uimbaji?
Najivunia kwa sababu Mungu alinipa huduma. Kwa kweli napenda sana kuimba.
Ni kweli, kwa sababu kama ulianza kuimba ukiwa bado wewe ni chekechea kabisa, ina maana umekulia kwenye uimbaji. Pengine tuambie, wewe unapenda kuimba nyimbo gani kwenye kwaya yenu?
Napenda kuimba nyimbo za Injili, kuabudu, kusifu na kumtukuza Mungu pia.
Amina. Dada, hapo tukianza na majina yako, wewe unaimba sauti ya ngapi kwenye kwaya?
Sauti ya kwanza.
Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Neema Petro, nasali kanisa la Habari Njema Nyakayondwa kwa mchungaji Samson Simoni Matata.
Sasa wewe unaimba sauti ya ngapi kwenye kwaya?
Sauti ya kwanza.
Unaweza ukatuimbia kidogo kwenye nyimbo ambazo waga unaimbaga? Wewe una solo? Nimekuona unaruka sana pale. Wewe ni mwalimu wa style?
Hamna.
Mbona unajua nani mwalimu wa style kwenye kwaya yenu? Ni wewe? Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Rebecca Bahati.
Rebecca Bahati. Rebecca Bahati, unaimba sauti ya ngapi kwenye kwaya yenu?
Sauti ya kwanza, ingawa sipendi kuimba sana, ila napenda kucheza.
Unaweza ukacheza kidogo hapo?
Naweza.
Wewe ndio mwalimu wa style?
Hapana, ila kama ikibidi huwa najaribu.
Basi ubarikiwe sana. Ni nyimbo gani ambayo mnaipenda kuimba pale kanisani? Yaani hiyo nyimbo inajirudia sana kwenye kwaya yenu. Ni nyimbo gani? Ni nyimbo gani? Huyu aliyedumu muda mrefu.
Tumaini Jipya.
Tumaini Jipya. Mnaijua wote? Tunaweza tukaimba pamoja hapa na mimi nijifunze hapo kidogo. Nani aanzishe? Eh? Aanzisha sasa, tuimbe kidogo beti moja tu.
Hata kama mawazo yako yanapofika mwisho, hapo ndipo Mungu hufanya kitu kingine. Hata kama fikira zako zinapofika mwisho, hapo ndipo Mungu hufanya kitu kingine.
Kwa kweli katika wimbo mimi najifunza kwamba haitakiwi kukata tamaa, liko tumaini.
Yaani pindi mawazo na akili zetu zinapofika mwisho au zinapochoka kabisa, hapo ndipo tumaini letu huonekana na Mungu ndipo kutujibu maombi yetu.
Ndio. Ndio. Amina sana. Kwa kweli mimi nimefurahi na nimefarijika sana. Kuna siku nitakuja niwatembelee na mimi. Kuna kiingilio kwenye kujiunga kwenye kwaya yenu au mtanitoza ada? Mwalimu wa kwaya ni nani? Hiyo hapa alipopaimba wote mnapajua, si ndio? Wewe unaimba sauti ya ngapi? Na huyu?
Na wewe? Na wewe? Basi twende kazi, mpaimbe. Mimi nikae pembeni.
Tamaa, mawazo yako yanapofika mwisho, hapo ndipo Mungu hufanya kitu kingine. Hata kama fikira zako zinapofika mwisho, hapo ndipo Mungu hufanya kitu kingine. Mwanamke mzee, mzee, mwanamke mzee aliyekata tamaa. Mwanamke mzee, mzee, mwanamke mzee aliyekata tamaa. Tumaini jipya lilionekana kwenye maisha yake.
Yako yanapofikia mwisho, moyo wako na mwili wako zinapochoka kabisa, hapo ndipo Mungu hujionyesha kwa utukufu. Zamani za kale kulikuweko mwanamke mmoja aliyekata tamaa. Zamani za kale kulikuweko mwanamke mmoja aliyekata tamaa. Aliishi miaka mingi pasipo kupata. Najivunia kwa sababu Kanisa la Habari Njema lina upendo kwa kweli, tunapendana. Hata kituo cha Ushindi hiki ambapo tumefikia katika mkutano wetu na katika semina yetu, wana upendo sana, walitupokea vizuri, tunaishi vizuri, tunaishi kwa furaha. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kupitia hilo.